Na huwezi kukuta mtu ambaye amebeba mzigo wake kwenye bajaji ana risiti akakamatwa akaambiwa alipe faini. Mazingira ambayo yanatokea mtu analipa faini na analipa kwa mujibu wa sheria ni kama anasafirisha mazao bila kulipa ushuru. Na sheria ya fedha kifungu namba 62 inaeleza wazi kabisa kuwa faini ni 200,000 mpaka 1,000,000 kwa kosa moja la kutorosha au kukwepa ushuru. Lakini pia nitoe darasa pia hapo, hamna ambaye mtu mmoja anatozwa faini 4,000, ila ipo kama ifuatavyo. Na hii naomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya uridhie nielezee kwa mfano, ndo nadhani itaeleweka zaidi. Mimi mfano niwe ni mfanyabiashara ambaye nakusanya mazao kwa wakulima. Kwa hiyo nikiwa kama mimi nakusanya mazao, mimi ni mnunuzi, nanunua mazao kwa wakulima. Kutoa yale mazao kwa mkulima na kuja kuweka sehemu yangu naofanyia biashara, nalipa fine ushuru shilingi 2,000. Huo ni utaratibu. Lakini baadaye mimi mnunuaji wa wakulima nabadilika na kuwa muuzaji. Napokuwa muuzaji, yule anayemuuzia ndiye anayelipa nini? Ushuru. Ndio maana hata ukivuta kanzidata ya halmashauri huwezi ukasema utamkuta Shija Malando kanunua bidhaa labda useme Ungumarwa, na huyo huyo kwenye risiti ya kusafirishia mzigo kupeleka Dar es Salaam akasomeka tena Shija Malando. Pale anakuja kusomeka makampuni yale mengine HX sijui nini, wale pia ndio wanaolipia ushuru. Ushuru wa kwanza analipa mnunuzi, wa pili analipa mnunuaji, ambaye mnunuaji kwetu sisi ni yule ambaye mzigo mnampelekea Dar es Salaam. Na ndio maana zile risiti mkikatia haiandikwi jina la yule ambaye unanunua kwako, unaandika jina la yule ambaye umeenda kumuuzia, na sheria ndio ipo hivyo. Kwa hiyo hatutozi ushuru mara mbili. Lakini pia nirudi pia kwenye bajaji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi niseme kwa mazingira yetu ya wilaya, asilimia kubwa mazao yanasafirishwa kwa bajaji na pawatila. Na bajaji inabeba mpaka tani 2, pawatila inabeba mpaka tani 2.6. Tunachokifanya kwenye bajaji, ukiikamata kwanza unakagua amebeba mzigo kiasi gani. Tunakuwa na mizani pia tunapima. Lakini baada ya hapo unauliza risiti, hana risiti. Sasa kama hana risiti hajakatia, sheria inataka alipe ushuru, alipe faini. Kwa anachotozwa pia sio kinaenda kwa mkurugenzi kwa maana ya Msanga. Anatozwa inaingia kwenye halmashauri, yanakuwa kama sehemu ya makusanyo ya halmashauri. Lakini kingine niseme pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na wengine wanalipa nusu. Ana mzigo labda sema magunia 14, analipia magunia 7. Mwingine ana gari fuso, amepakia tani 14, analipia tani 7. Huyo ukimhakiki lazima atalipa kile alichopunguza na faini pia alafanyeje? Atalipa. Tunachokifanya sisi kama halmashauri tunasimamia utaratibu. Niwaombe tu mfuate utaratibu. Na wale wenzangu ambao mnanunua mazao kwa kutumia masado, twendeni tufuate utaratibu wa kutumia mizani kama sheria inavyotaka.
Lakini niwaombe na nyinyi wafanyabiashara, kuna siku mimi nilikuta wamekamatwa wafanyabiashara, nikataka nijiridhishe kwamba mbona hawa wamekamatwa hapa, kuna nini? Lakini bahati nzuri niliyemkuta wa bajaji niliyemhoji akanambia, bwana, tumekamatwa, mzigo tumezidisha, mteja wangu alinunua magunia mahala fulani akalipia ushuru. Tulipofika tena katikati akaongeza mzigo. Nikamwambia tumtafute mtendaji ili ulipie, akasema twende twende twende. Sasa walipofika mbele wakakamatwa. Kwanza mwenye bajaji ilibidi aanze kucheka kwa sababu alimwambia mteja wake, bwana we, lipia hizi gunia ambazo hazijalipiwa. Yeye akasema twende. Walipofika kule wakakamatwa. Hoja yangu ambayo nilikuwa naijenga kwamba kwa hawa wanaokodishwa wasipotezee muda, ikitokea hivyo tupambane na hawa ambao wakati mwingine wanawashawishi na kuwalazimisha hawa vijana wetu wazidishe mzigo bila sababu yoyote. Niwaombe pia wafanyabiashara, Kwamba ni vizuri tukawa waaminifu, lakini vile vile mnavokamatwa alafu ikapimwa mizigo ikaonekana kwamba mzigo ni mkubwa zaidi, kwangu mimi kama mkuu wa wilaya inanipa tafsiri kwamba vifaa tunavyovitumia kupima kule kwa wananchi vinawanyonya. Yawezekana wananchi wanakuwa wanadhulumiwa kiasi fulani cha kilo. Kwa hiyo tukija kupima huku zinazidi, inaweza ikawa hivyo, au inaweza ikawa ule udanganyifu ule wa kawaida. Niwaombe pote pote, si ndio? Tuzingatie, lakini niwasihi wananchi tuzingatie sheria na nini na taratibu. Maana mimi siwezi kusema kwamba nikisema kwamba tuwaache kwa sababu kila mmoja atatorosha, serikali itapata nini? Hapa nyinyi mmesikia kwamba tuna mambo, tuna maboma huko yanahitaji kukamilishwa, tuna miradi inatakiwa ikamilishwe, na serikali haifyatui hela, tunapata kutoka kwa wananchi. Kikubwa kila mmoja atimize nini?
Wajibu wake.
Wajibu.